Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Ni matumaini yangu kwamba wewe uliye mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi vya mikutano ya Wito wenye Baraka ubuheri wa afya. Na kama ilivyo kawaida, mikutano hii inarushwa kutoka mjini Njombe, huku mwinjilisti Andrew Chikwanda ndiye akiwa ni mhudumu wa mikutano hii. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Anthony.
Anthony Miago.
Bila kupoteza wakati, nadhani kuna utaratibu wa siku ya leo.
Naam, kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji, siku ya leo tutaendelea na somo letu linalosema baraka kwa wamngojeao Bwana. Ni somo zuri, tumeona limefanya mambo mengi katika maisha yetu ya kila siku. Leo ni mwendelezo na leo tuko katika sehemu ya tatu.
Ndio.
Lakini sanjari na hilo, tutaenda moja kwa moja kupata wimbo kutoka katika kwaya ya shule ya msingi ambao watakuja na wimbo wao mzuri kabisa. Baada ya hapo itakuja kwaya ya kanisa na wimbo ukiwa ni Tunalisikia Neno. Sasa ndani ya huo wimbo kuna mstari mzuri sana unasema watalia na kusaga meno.
Ndio.
Wale waliompokea wenyewe watapewa uwezo. Uwezo gani? Uwezo kiuchumi, lakini zaidi unaweza ukapewa uwezo wa kuona vile ambavyo haviwezi kuonekana katika ulimwengu wa kawaida. Lakini sanjari na yote, napenda nikukumbushe kwamba unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia namba 0628555097. Kwa namna hiyo utakuwa umeshiriki nasi moja kwa moja na ujumbe wako tutausoma. Naam, Maklina, ninatamani utusomee jumbe tulizozipata katika siku mbili tatu hizi.
Na ndio, tuna jumbe nyingi. Kama ilivyo kawaida, tutakwenda kuzisoma zile chache kati ya nyingi ambazo zimepata kutufikia. Huyu anasema, Mungu akubariki sana kwa mafundisho mazuri ya neno la Mungu, na hajasema jina lake.
Amina.
Lakini pia niendelee kukumbusha pia kwamba siku ya leo atakayetoa ombi ni Samueli Mgaya. Kwa hiyo baada ya kumaliza tu hapa, Samueli Mgaya atapanda kwa ajili ya ombi. Na huyu mwingine anasema, amina, Mungu awabariki sana na wapata kutoka Upareni. Na Pascal Mailu anasema kutoka Sumbawanga, mtaa wa Mwazie, anasema nabarikiwa sana, Mungu awe pamoja nanyi. Kwa kweli Mungu awabariki waandaaji wa kipindi cha Wito wenye Baraka. Mnatubariki sana, Mungu awabariki. Huyu si mwingine ni Dickson Nyambari wa Kasulu, Kigoma, Tanzania. Basi endelea kututumia ujumbe wako nasi tutapata kuusoma. Andika jina lako, andika mahali ambapo unatokea, nasi tutapata kujua kwamba watu wangapi wanapata kujua matangazo haya ya mikutano ya Wito wenye Baraka. Anthony.
Naam. Wasahau ni wakati wa mtumishi wa Mungu Samuel Mgaya kuja kutufungulia kwa ombi. Karibu.
Tusimame tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa vipindi hivi mpaka saa huu kutuweka tu wazima, jina lako litukuzwe. Mungu, wakati huu mtumishi wako anasimama na kwenda kunena pamoja na watu wana na binti za Mungu. Pia Mungu ukamguse kila atakayesikia hili neno aweze kulifanyia kazi, na neno utakapomgusa mtu yote, Mungu bariki kila jumbe utakaotolewa na mchungaji au mtumishi wa Mungu, ukabadilishe roho ya mtu sehemu fulani, ukaokoe roho ya mtu ambaye ilikuwa inahangaika katika matatizo. Mungu kuwa nasi siku zote, kwa jina la Yesu, amina.
Umshukuru Mungu wako. Je, umehesabu mibaraka yake Mungu maishani mwako? Mwaka mzima wewe usalama, hiyo ni neema yake. Sema asante, umshukuru Mungu wako, umshukuru Mungu wako, japo kwa dakika moja, umshukuru Mungu wako. Imba sifa na shukrani, useme asante, asante Bwana, asante Bwana, japo kwa dakika moja, umshukuru Mungu wako. Imba sifa na shukrani, useme asante, asante Bwana, asante Bwana. Kama tungefunguliwa macho tuone vile Mungu atupiganiavyo, tulalapo twaamka wazima, safarini twasafiri vyema, ikahutuzingira, hufanya kituo hutulinda, hufanya kituo hutulinda. Kama tungefunguliwa macho tuone vile Mungu atupiganiavyo, tulalapo twaamka wazima, safarini twasafiri vyema, ikahutuzingira, hufanya kituo hutulinda, hufanya kituo hutulinda, japo kwa dakika moja, umshukuru Mungu wako. Imba sifa na shukrani, useme asante, asante Bwana, asante Bwana, japo kwa dakika moja, umshukuru Mungu wako. Imba sifa na shukrani, useme asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila Ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tumwandae kujipokea. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Karibuni sana. Karibuni kwa ajili ya neno la uzima. Mbarikiwe, mbarikiwe sana mnaopata nafasi ya kutusikia neno hili, neno la kweli, neno la uzima letao amani ndani ya mioyo yetu. Mungu awabariki sana. Na wakaribisheni wote wa Tanzania, na wakaribisheni wa Afrika Mashariki, na wakaribisheni watu wote mahali pote mnapopata kutupata na kutusikia na kututazama. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, Masomo haya ni masomo yenye kuleta mbaraka mkubwa katika maisha yetu endapo tunayazingatia sana. Somo letu ambalo ni sehemu ya tatu, baraka kwa wamngojeao Bwana. Baraka kwa wamngojeao Bwana. Ndugu zangu wapendwa, wamngojeao Bwana ni watu wote waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya! Na wamekubali kuzitii amri za Mungu zote pamoja na sabato yake Mungu. Hao ndio wamngojeao Bwana katika kipindi cha siku za mwisho. Haleluya! Watu hawa watatoka katika kila taifa, watatoka katika lugha, watatoka katika kila jamaa, watatoka katika nyanja zote za maisha. Wasomi na wasio wasomi, Mungu atawachagua, atawatoa huko kwa sababu wamekubali kusikia neno lake. Ndugu zangu wapendwa, neno hili linapokuja katika maisha yetu litawavuta wengi sana. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe wa pekee sana, ujumbe wenye nguvu. Injili ya milele ni injili ya kweli itakayookoa maelfu, mamilioni ya wanadamu katika kila mahala, katika pande nne za dunia hii. Watu watavutwa kwa sababu ya ujumbe huu wa kweli. Watatoka katika kila dhehebu duniani, watajiunga na watakuwa na mchungaji mmoja. Haleluya! Mchungaji mmoja akiwaongoza huku wakimsubiri kuja kwake Yesu. Bwana asifiwe sana. Kumbe ndugu zangu wapenda, wamngojeao Bwana ni watu ambao wamekusanywa na Yesu mwenyewe, wamevutwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, wameongozwa kwa neema yake ya ajabu sana. Ndugu zangu wapendwa, ninawaalika wote sasa, ninawaalika kwa kweli wote, wote wanadamu, ebu tujiunge na kundi hili kubwa ambalo limekubali kumngoja Bwana. Hakuna masharti yoyote isipokuwa ni wewe kumpokea Yesu, ni wewe kuzitii amri zake na maagizo yake kwa neema yake, ni wewe kumchagua huyu Mungu na neno lake ili uweze kuwa katika kundi hilo. Ndugu zangu wapendwa, Mungu wetu anatumia kila njia kuvuta mioyo ya watu waingie katika kundi hili, kundi ambalo linamngoja Bwana. Haleluya! Na Mungu atalipa baraka. Yaani ni kwamba wewe ukichagua kumfuata Yesu na neno lake, Mungu atakupa baraka. Ndio maana somo letu linasema baraka kwa wamngojeao Bwana katika siku za mwisho. Tunafanya hivi ni kwa sababu tueleze bayana kwamba ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, kundi hili ambalo wewe ukiamua kulifuata, wewe ukiamua kujiunga nalo, utapata baraka tu. Utapata baraka tu. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana, awabariki sana. Na tulisema kwamba baraka hizo ni moja ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Na pia anasema watakuwa moto. Moto maana yake watakuwa upande wa Mungu, watakuwa upande wa neno la Mungu, watakuwa upande wa sheria za Mungu. Yaani watazishika amri za Mungu kwa neema yake Yesu. Kwa neema yake Yesu watazitii amri zake Mungu na kuishi na kuzitenda kama Mungu alivyoagiza, kwa sababu neno la Mungu, amri zake Mungu zitaandikwa ndani ya mioyo yao, katika akili zao, katika fahamu zao, na ndio muhuri wa Mungu, ni muhuri wa Mungu huo. Na pia watakuwa majasiri wa kiimani kutokana na utii wa neno la Mungu. Watajifunza kumheshimu Mungu katika hali zote, hivyo imani yao itakuwa sana, itakuwa sana. Kumbe ndugu zangu wapendwa, ukitaka imani yako kukua, Basi ukubali kuwa upande wa Mungu, upande wa Yesu, kwa kulitii neno lake Mungu na kuliheshimu. Imani yako itakuwa, kwa sababu Mungu atakupa uwezo mkubwa wa kusimama imara katika shida na mahangaiko na mateso. Haleluya, haleluya! Mungu awabariki sana, na wataheshimu na watamheshimu Mungu huku wakitunza Sabato ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kundi hili halitaangusha sheria ya Mungu hata moja. Katika amri zile 10 ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake, moja ni Sabato, ndiye amri ya Mungu ya 4. Kumbe watu hawa, ndugu zangu, wataheshimu Sabato ya Bwana Mungu wao. Na ndio maana katika kitabu kile cha kitabu cha Isaya 58 mstari wa 13 hadi 14 tulisoma wakati ule, lakini nitarudia tena. Anasema kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, yani usikosee Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Yenye heshima. Ndugu zangu wapendwa, ni siku ambayo Mungu ameitakasa na kuibariki, na ndio maana anasema ni yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka. Mungu anasema wewe unapotunza tu Sabato, anasema atakupandisha mahali palipoinuka, mahali pa juu, mahali ambapo leo hii tunasema mbinguni, atakupandisha mahali hapo pa nchi palipoinuka. Nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Haleluya, haleluya. Kumbe ndugu zangu wapendwa, wale wamngojao Bwana katika siku za mwisho wataendelea kutunza Sabato na watamheshimu Mungu sana. Watamheshimu Mungu sana. Unajua, Sabato ni neno la Mungu liliotoka katika kinywa cha Mungu mwenyewe. Kilichotoka ni neno lililotoka katika kinywa cha Mungu mwenyewe. Kumbe wamngojao Bwana katika siku za mwisho, ndugu zangu, watamheshimu Mungu kwa kuitunza Sabato. Hawatajiuliza maswali ambayo hayafai, maswali ambayo hayafai, wakisema siku tu, siku tu, mbona siku tu haina maana yoyote, mbona sio dhambi? Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba sio siku tu, ni kwa sababu ya utii wa neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Kumbe wamngojao Bwana watatii, hata kama haingii katika akili zao na fahamu zao, na wanasema ni siku tu, ni siku tu, lakini wenyewe wanasema hii ni sauti ya Mungu wetu, Baba yetu aliyeumba mbingu na nchi. Yeye ndiye ametuamuru tuifuate. Ni wanyenyekevu, ni wanyenyekevu, kwa sababu wanatii kile ambacho Mungu amesema, ameagiza. Unajua ndugu zangu, hekima yetu sisi binadamu ni ndogo, akili yetu ni ndogo, imeelemewa, ubongo wetu umeelemewa na mahangaiko ya dunia hii, imeelemewa na dhambi za ulimwengu huu. Hata we mwenyewe jifikirie, tangu asubuhi mpaka jioni umewaza mambo mazuri mangapi? Sehemu kubwa umewaza mambo mabaya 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 sana, mambo machache, tena sehemu ndogo sana umeweza kuwaza mambo mema. Ndio maana akili yetu haiwezi kupambanua vizuri mambo mazuri na mambo makuu ya Mungu. Isipokuwa wapendwa mnaonisikiliza, kilichobaki sisi kama wanadamu tukijitambua kwamba tuna mapungufu makubwa, tuamini neno la Mungu, tuamini amri za Mungu na sheria zake, kwa sababu tunajua kwamba Mungu mwenye hekima zote, mwenye maarifa yote, ametoa neno lake. Sisi kama wanadamu tulioumbwa kwa mfano wake, Sisi tunapaswa tukutii na kuheshimu kile ambacho Mungu amekisema. Haleluya, haleluya! Kile ambacho Mungu amekisema, hata kama hakiingii vizuri katika akili yetu, lakini kama Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Tena anasema ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Basi sisi tunaheshimu kwa sababu ni wanadamu. Sisi sio miungu, sisi ni wanadamu. Tuheshimu kile Baba yetu wa mbinguni aliyetufinyanga, aliyetuumba, aliyetuweka katika dunia hii. Anasema nini? Tumsikilize yeye mia kwa mia, mia kwa mia. Ndivyo wamngojeao Bwana watakavyoishi. Ndivyo wamngojeao Bwana watakavyoishi katika siku za mwisho ambazo ndizo hizi, ndizo hizi. Mungu atubariki sana, atusaidie, atupe mioyo miololo, mioyo ambayo si ya jiwe. Manake moyo wa jiwe hausikii kupigwa, hausikii mabadiliko. Moyo wa nyama, moyo mororo unasikia kilicho chema. Haleluya, haleluya, unasikia kilicho chema. Na ndio maana Waebrania 4 mstari wa 9 anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu katika siku za mwisho. Watu wa Mungu wamngojeao Bwana watabaki kwa kitunza Sabato ya Mungu katika hali zote, katika hali zote. Hao ndio wamngojeao Bwana. Na tunaalikwa watu wote katika dini zote na madhehebu yote tujiunge na kundi hili wamngojeao Bwana, wanaotunza Sabato yake Mungu. Haleluya, haleluya! Na ndiyo kusudi la Mungu, na ndiyo kusudi la Mungu kuwaita watu wote katika taifa zote, katika makabila yote, katika madhehebu yote, watoke huko wajiunge na kundi hili la Mungu linaotunza Sabato yake Mungu. Haleluya, haleluya! Ndani ya Sabato kuna mibaraka tele, ndani ya Sabato kuna mibaraka tele. Alafu ndugu zangu wapendwa, mnaonisikiliza, wamngojeao Bwana, wamngojeao Bwana, baraka kwa wamngojeao Bwana. Anasema watakuwa na amani ya kweli mioyoni mwao. Haleluya, haleluya! Watakuwa na amani tele ndani ya mioyo yao. Kwa sababu gani? Mungu ambayo ndiye kiini cha amani, cha furaha, cha raha. Unajua Musa alipata raha alipokuwa karibu na Mungu. Haleluya! Unajua ukisoma habari zake anasema siku ile Musa anakwenda mlimani, anamuuliza Mungu, anasema ninaomba nione uso wako. Akasema huwezi kuona uso wangu, huwezi kuona uso wangu ukaishi, ila utukufu wangu utapita karibu na wewe. Utaona utukufu wangu ukipita na wewe. Unajua utukufu wa Mungu ulipopita karibu na Musa, Musa alipata raha. Haleluya! Alipata raha. Na hata alipotoka mahali pale, utukufu ule ulimpaka Musa katika uso wake. Hata aliporudi kwa ndugu zake kule kwa wana wa Israeli, wakashangaa Musa anang'aa, anang'aa kwa utukufu wa hali ya juu sana. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anapokuwa ndani ya mioyo yetu tutapata raha. Hata kama katika shida na matatizo na uchungu, tutapata raha ya pekee sana. Hatutaona kwamba kuna machungu duniani, hatutaona kama kuna mateso duniani, bali tutapata raha kwa sababu Yesu yuko ndani yetu, atupae raha ya kweli. Haleluya! Atupae raha ya kweli, raha ya kweli.
Watu watashangaa wewe katika mtaa unakula mboga za majani kila itwapo leo, maharage mboga majani, maharage mboga ya majani, maharage mboga ya majani. Wenzako wanakaanga kuku wa kisasa wazuri walionona, wanakula wanafurahi. Lakini wewe pamoja unakula mboga ya majani na maharage yako, unasikia kwamba ni chakula kitamu ndani ya moyo wako. Haleluya! Kitamu kabisa, kwa sababu Yesu anakupa raha. Yesu anakupa raha, anakupa amani ya kweli. Anakupa amani ya kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anakupa raha ya kweli. Katika kitabu cha Zaburi 72 mstari wa 7 anasema hivi: siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma. Hata mwezi utakapokoma. Angalia Biblia inavyosema. Anasema mtu mwenye haki, mtu amngojeaye Bwana, mtu amngojeaye Bwana, aliyeamua maisha yake kuyatoa kwa Yesu na amempokea Yesu Mwokozi wake, amekubali kuyatii maagizo yake na sheria zake. Biblia inasema anahesabiwa haki kupitia Yesu Kristo. Haleluya! Anahesabiwa haki kupitia Yesu Kristo. Mtu huyo amani haitaisha ndani ya moyo wake, katika maisha yake amani haitaisha. Amani ya kweli, amani ya kweli. Wakati dunia imeingia katika misukosuko na uchungu na matatizo, mtu huyo atakuwa na amani moyoni mwake. Haleluya. Katika Zaburi 119 mstari wa 165 anasema wana amani nyingi waipendao sheria, wala hawana la kuwakwaza. Watu ambao wamekubali kubeba sheria za Mungu ndani ya mioyo yao na katika akili zao, wamekubali kutii amri za Mungu, wana amani nyingi. Wana amani nyingi, hakuna la kuwakwaza. Furaha ndani yao, kwa sababu Yesu ambaye ni kiini cha furaha, ni kiini cha furaha, kiini cha amani, anawapa amani inayodumu, imani, amani ya kweli, amani ya kweli. Isaya 26 mstari wa 3 anasema utamlinda. Ona baraka hiyo inayokuja. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Haleluya, haleluya! Kwa kuwa anakutumaini. Watu wanaomtumaini Mungu, Mungu wetu anasema atawalinda na kuwapatia amani ndani ya mioyo yao. Utamlinda yeye ambaye moyo wake unakutegemea, umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya 32 mstari wa 18, na watu wangu watakaa katika kao la amani na katika maskani zilizo salama na katika mahali pa kupumzika penye utulivu. Penye utulivu. Watu ambao wamemchagua Yesu. Ndugu zangu wapendwa, hii ndio mibaraka ambayo Mungu anaitoa. Anasema na watu wangu watakaa katika kao la amani na katika maskani zilizo salama na katika mahali pa kupumzika penye utulivu. Hayo ndiyo Mungu anayatoa kwa wale wamngojeao Bwana. Ndugu zangu, nawaalika wote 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 wote, kila mahala na kila sehemu mnaonisikia, ni bora kumchagua Yesu. Haleluya! Atakupatia amani tele. Unajua ndugu zangu, tulisoma hasara kubwa ya wale ambao hawajamchagua Yesu. Tumeona mapepo, mashetani, majini yanakaa ndani ya mioyo yao. Sasa mashetani yanapokaa ndani ya mioyo yetu, yanapokaa katika wewe usiyemchagua Yesu, yanaleta vurugu katika akili yako, yanaleta fujo. Hutakuwa na amani hata kidogo. Tumeona watu waliochagua njia hizo hata usingizi hawaupati. Usingizi tu ambao unajua usingizi ni raha. Usingizi ni raha.
Unapolala, hebu angalia, unapolala usingizi unajisikia raha, alafu mtu akikuamsha unakunja sura, we unaniamsha nini? Mimi napata raha mwenzako hapa. Unapolala unasikia raha, usingizi ni raha. Haleluya, haleluya. Sasa mashetani na majini na mapepo yanavuruga usingizi wako, hupati raha, hupati raha kwa sababu yanakuja na kutesa, yanakukandamiza, yanakunyanyasa. Yanakunyanyasa. Ndugu zangu, tuliwahi kushuhudia mama moja anasema, jamani mwenzenu, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Anasema yule mama anasema hivi, anasema yani sasa ni miaka miwili hajaoga. Miaka miwili hajaoga. Mapepo na mashetani yamemkataza asioge. Mapepo na mashetani yamemkataza asioge. Wakati mwingine yanamchapa viboko, yanampiga makofi. Unajua kupiga makofi, yani yenyewe yanatumia mkono wako kujipiga shavu. Chukua mkono kwa, alafu kata fimbo, unaanza kujichapa mwenyewe, unaanza kujichapa. Ndio kazi ya mapepo hayo. Kazi ya mapepo. Yanakukimbiza, yanatamani uwe unaishi na kulala makaburini. Hayo ndio mapepo yalivyo. Yule mama miaka miwili hajaoga, na akivaa nguo nzuri yanalarua ile nguo nzuri. Mapepo hayo. Eti uvae nguo masepesepe masepesepe yale, ndio wewe uvae, unakwenda kuokoteza tena. Mtu akikutafutia nguo nzuri unaitupa huko. Ndio tabia ya mapepo. Mapepo hayapendi mtu aishi kwa amani. Mapepo hayapendi mtu afurahie uzima wake, hayapendi. Ndio maana mapepo hata kwenye nyumba, yani ukicheka na mke wako na watoto wako, mapepo yamekasirika. Yamekasirika. Sasa yanatafuta jinsi gani ya kuweza kuwavuruga ili kicheko ndani ya nyumba kisiwepo. Ndio kazi ya mapepo. Na ndio maana watu wengi sana familia zao zinavurugikana. Mapepo yanaongoza watu kulewa. Alafu baba mama kija melewa, ni vurugu ndani ya nyumba. Pigana. Watoto wanakimbia huko na huko, hawana amani. Nyumba inakuwa nyumba ya ovyo ovyo kwa sababu ya mapepo na mashetani. Kwa sababu mapepo na mashetani hayapendi raha. Kumbe ukimkataa Yesu, ndugu yangu mpendwa, utavuna haya. Utavuna haya. Kwa sababu yatakayobadili ni mapepo na mashetani. Kwa sababu umemkataa Yesu, yatakuja yenyewe. Sasa yenyewe hayapendi wewe upate raha. Kulikuwa na wachawi fulani wanaowafahamu, walikuwa wakitoa manyafu. Wenyewe watu wale walikuwa wabaya mno. Wana matongotongo usoni, alafu hawaogi. Ukimcheka anakuloga. Anakuloga. Hao watu sijui Mungu amewapoteza kabisa kabisa. Hawapo sasa. Walikuwa hapo miaka 69, 70, 69. Walikuwa ni wachawi wakubwa sana wale. Yaani katoto kadogo ni kachawi. Yaani uchawi ule wa kuzaliwa. Sasa wachawi, umewahi kuona mchawi ana maendeleo? Umewahi kuona mchawi ana maendeleo? Ni kwa sababu baba yao ambaye ni shetani mwenyewe hana maendeleo. Ni mtu mwenye wivu tu. Sasa ameambukiza tabia hiyo hiyo hata kwa wanadamu ambao amewabebesha uchawi. Hakuna maendeleo. Wamebaki tu kuangalia wenzao wakijenga nyumba nzuri, kijicho anatafuta aluke akuloge. Lakini wewe uliye na Yesu, haleluya, ni kiboko cha wachawi. Wachawi wakija wakigusa nyumba yako, mbio mbio hiyo, kwa sababu wanakutana na moto.
Wanakutana na kipigo ambacho watasimulia wenyewe. Haleluya! Wewe uliyemwamini Yesu, ndugu yangu, unapata raha, unalala usingizi mwema. Wakati mchawi anahangaika usiku mzima, wewe unalala usingizi mzuri. Haleluya! Haleluya! Ona sasa jinsi ilivyo wamngojeao Bwana, waliokubali kumfuata Yesu Mwokozi wetu na sheria zake na amri zake, watapata raha. Watapata raha. Haleluya! Watakuwa na amani tele. Watakuwa na amani tele. Katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa 10 hadi wa 14 anasema, furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake ninyi nyote mumpendao, furahini pamoja naye kwa furaha ninyi nyote mliao kwa ajili yake. Haleluya! Anasema mpate kunyonya. Unasikia hayo maneno? Anasema mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake. Mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake. Mungu wetu, wale wamngojeao Bwana, wale waliomchagua Yesu wanapata faraja kubwa wakinyonya maziwa ya Mungu. Haleluya! Wakinyonya maziwa ya Mungu. Wewe umewahi kunyonya maziwa ya Mungu? Sasa mchague Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utanyonya maziwa ya faraja. Haleluya! Atakufariji, atakufariji mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Kwa wingi wa utukufu wake. Mungu atakujalia upate utukufu wake. Maana Bwana asema hivi, tazama nitamwelekezea amani kama mto. Yaani mtu aliyemchagua Yesu. Wapendwa mnaonisikiliza, anasema maana Bwana asema hivi, tazama nitamwelekezea amani kama mto na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikichacho, nanyi mutapata kunyonya, mutabebwa na juu ya magoti mutabembelezwa. Haleluya! Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, haya yote yanaonyesha jinsi ulinzi wa Mungu utakavyokuwa kwa watu wake. Manake Mungu mwenyewe atakubeba magotini, atakubeba nyongani, atakubeba katika maisha yako yote, atakuongoza akikulinda katika maisha yako yote. Huo ni upendo wa ajabu, kwa sababu umemchagua Yesu, umemchagua Mungu, umemchagua Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, kwamba ndiye kiongozi wako katika maisha. Utaona faida yake kubwa, faida yake kubwa. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Haleluya! Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi, na mioyo yenu itafurahi, na mifupa yenu itasitawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekeao watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Angalia jinsi gani wewe uliyemchagua Yesu Kristo kama mwokozi wako, utaona matokeo yake. Amani itafurika ndani ya maisha yako, furaha ya kweli itakuwepo katika maisha yako, uso wako utakuwa mololo kwa sababu umemchagua Mungu, naye atapitisha utukufu wake kwako. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba wewe uliyemchagua Bwana kuna faida kubwa sana. Haya maneno tunayozungumza au tunayosoma ni maneno ambayo ni ya kawaida, lakini wale waliomchagua wataona, wataonja, watahisi uwepo wa Mungu katika maisha yao. Haleluya, haleluya. Unajua ndugu zangu wapendwa, hebu fikiria, Musa alikaa siku 40 hali hanywi. Hakuna kitu chochote alichokula siku 40, lakini uwepo wa Mungu, uwepo tu wa Mungu alishiba. Hakuona njaa Musa, wala hakukonda Kwa sababu ya utukufu uliokuwepo karibu naye. Kumbe wale wamngojeao Bwana, ndugu zangu wapendwa, wataona raha ya ajabu, kwa sababu Mungu yu karibu nao. Mungu anapitisha utukufu ndani yao. Maisha yao yatakuwa na maisha yenye furaha na amani tele. Haleluya, haleluya. Kumbe ndio haya ambayo watu wamngojeao Bwana watayashuhudia katika siku za mwisho Yesu anapokaribia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini ndugu zangu wapendwa, anasema hivi, watakuwa nuru, watakuwa nuru kuangazia ulimwengu. Unajua jukumu kubwa ambalo wale wamngojeao Bwana wamepewa na Yesu Kristo mwenyewe, kazi ambayo sisi kama wanadamu hatustahili kuifanya wala kuitenda, kwa sababu ni kazi takatifu mno. Kazi takatifu mno ni kazi ambayo inapaswa kufanyiwa na malaika mbinguni. Na ndio maana ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Ufunuo, aidha usome Ufunuo 14 mstari wa 6, anasema wale malaika watatu wanaoluka kuambia ulimwengu, kuipelekea habari njema ulimwengu, walikuwa ni malaika. Lakini ndugu zangu wapendwa, kwa nini wanasema malaika? Ndiyo wanaostahili, kwa sababu wenyewe ni watakatifu mno. Lakini Mungu ametuonea rehema, neema ya pekee, ametupatia neema ya pekee sisi wanadamu tuchukue kazi ya malaika hao kuifanya katika ulimwengu huu. Haleluya, haleluya. Kumbe wale waliomwamini Yesu, kama Yesu alivyosema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kuangaza, hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Mathayo 5 mstari wa 14. Na pia katika Zaburi 60 mstari wa 4 anasema umewapa wa kuogopao bendera ili itwekwe kwa ajili ya kweli. Kumbe watu ambao wanamngojea Bwana katika maisha yao watanyanyua bendera ya Yesu juu kuambia ulimwengu habari ya kweli yote, habari ya injili ya milele, ili watu wengi wapate kuokolewa. Haleluya! Kwa sababu Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila aminie, na kubatizwa ataokoka. Kumbe majukumu haya wamepewa wale wamngojeao Bwana. Bwana asifiwe sana. Wamngojeao Bwana watapeleka habari njema kwa ulimwengu mzima, watapeleka neno la Mungu kwa wanadamu wenzao. Habari hizi zitagusa mioyo yao na wanadamu wenzao watafika mahala watasema na sisi tunajiunga na jeshi hili la Bwana. Haleluya! Kumbe mamilioni ya watu wataokolewa kupitia injili ya kweli, kupitia wale wamngojeao Bwana katika siku za mwisho. Haleluya, haleluya! Kumbe wamepewa jukumu la kuangazia ulimwengu neno la Mungu, kuangazia ulimwengu habari njema. Kumbe ndugu zangu wote mnaotusikia, tujiunge na kundi hili kutangaza habari njema kwa wanadamu wenzetu kote, katika sehemu ambazo watu hawajasikia neno la Mungu. Tuungane kupeleka habari njema huko, tuzipeleke kwa nguvu, kwa sababu kazi hii tumepewa sisi. Haleluya! Tumepewa sisi, ni mbaraka, ni mbaraka. Tumebarikiwa, ndio maana tunafanya kazi za kifalme, ndio maana tunafanya kazi za mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Haleluya! Kumbe mpendwa unayenisikiliza, hakikisha na wewe unamwambia jirani yako, utakuwa umefanya kazi kubwa ya malaika wa mbinguni. Haleluya, haleluya! Usione soni, usione soni. Na nyinyi wanafunzi, mnaporudi likizo, waambieni wazazi wenu, waambieni ndugu zenu, waambieni rafiki zenu habari njema hizi za wokovu, ili watu wamwamini Yesu na kuzitii amri zake. Haleluya! Basi mtakuwa mmefanya jambo jema sana sana sana, na Mungu atawabariki na atawabariki sana. Kitabu cha Yeremia 50 mstari wa 2 anasema, tangazeni katika mataifa, mkahubiri na kutweka bendera, hubirini, msifiche, semeni, msifiche, semeni. Babeli umetwaliwa, Babeli umefedheheka, Merodadi na amefadhaika, sanamu zake zimeaibishwa, vinyago vyake vimefadhaika. Unajua kwa nini anasema hivi? Kwamba watu wa Mungu waseme pasipo kuficha jinsi Babeli, na tulisema Babeli ni nini? Ni kanisa ambalo limemwasi Mungu na sheria yake. Sasa tuwaambie watu, jamani, Babeli imemwasi Mungu na sheria yake. Hili ndio kanisa lilioacha amri za Mungu. Badala ya Mungu, badala ya kufuata sabato ya Mungu, watu wamefuata siku ya Dominika. Badala ya watu kubatiza watu wazima, wanabatizwa watoto wachanga. Hiyo ndio kazi ya Babeli, inakwenda kinyume na Mungu. Inakwenda kinyume na Mungu. Oh, kuna mambo mengi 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 ambayo tumekuwa tukisimulia, tumesimulia. Wapendwa mnaonisikiliza, angalieni wale wanaomngoja Bwana watabeba sheria, watabeba sanduku la agano lenye sheria za Mungu. Katika siku za mwisho, amri za Mungu kupitia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo zitainuliwa juu juu sana. Zitainuliwa juu juu sana, kwa sababu ni mahala ambapo shetani amejificha kwa maana ni mahala ambapo amebandua bandua amri za Mungu. Sasa watu wa Mungu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu watainua sheria za Mungu, watainua sanduku la Mungu. Sanduku la Mungu ndio ndani yake kuna zile amri 10 ambazo Mungu aliziandika mwenyewe. Kumbe siku za mwisho, hizi ndio siku za mwisho, sheria ya Mungu itainuliwa juu sana, itainuliwa juu sana, ili kila mtu aone ukweli wa amri za Mungu zilizoandikwa kwa mkono wake, na jinsi shetani alivyoweka amri zake bandia zisizoandikwa na Mungu wetu. Utaona bayana katika macho yako mwenyewe katika siku za mwisho. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, wale wote wamngojeao Bwana, Mungu amewapa uwezo kuinua amri zake, kuinua sheria zake katika ulimwengu mzima. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema katika kitabu cha Hesabu 10 mstari wa 33, anasema basi wakasafiri kutoka penye mlima wa Bwana safari ya siku 3, na sanduku la agano la Bwana likatangulia mbele yao mwendo wa siku 3, ili kuwatafutia mahali pa kupumzika. Na tunaposema sanduku la Bwana, manake kuna sheria yake. Yoshua 3 mstari wa 11 anasema, tazama sanduku la agano la Bwana wa dunia yote. Sanduku lenye sheria ni Mungu wa dunia yote, linavuka mbele yenu na kuingia Yordan. Zile amri 10 si za Waisraeli, bali kwa dunia nzima. Bali kwa dunia nzima. Na ndio maana Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Zipi? Ni zile zilizo katika sanduku la agano ambalo wamngojao Bwana wataziinua juu juu sana, kuambia watu, kuambia wanadamu wenzao kwamba kwa neema ya Yesu Kristo kila mwanadamu anapaswa kuzitii na kuziheshimu, ikiwepo na sabato yake Bwana. Haleluya, haleluya. Wote wamngojeao Bwana watakuwa na mchungaji mmoja. Haleluya. Watakuwa na mchungaji mmoja. Ezekieli 37 mstari wa 24 anasema, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Chini ya mchungaji mmoja tutazishika amri za Mungu kama tulivyoambiwa, na tutakuwa kundi moja. Haleluya, haleluya. Yohana 10 mstari wa 16, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Bwana asifiwe sana. Wapendwa mnaonisikiliza, ninaomba wote tuungane, tuwe watu wa mmoja na mchungaji wetu mmoja.
Tukubali kabisa kumwamini Yesu na kuzitii amri zake na amri zake zile ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake. Tunaalikwa katika jina la Yesu. Wangapi wanasema Yesu nisaidie niwe katika kundi hilo uliolichagua wewe na mimi niwe mmojawapo. Mungu awabariki. Naomba tusimame tupate kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, twakushukuru Baba, twasema asante sana Mungu wetu kutufunulia mambo makuu kama haya. Tunaomba utusaidie, tumeona, tumetambua, tunakusii tuwe katika kundi lile wa kungojeao wewe Bwana. Tunaomba baraka zako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndiyo tamati ya somo la siku ya leo, baraka kwa wamngojeao Bwana, sehemu ya tatu. Tumeambiwa wale wanaomngojea Bwana mwisho wa siku watakuwa na mchungaji mmoja, si mwingine ni Yesu Kristo. Kama ilivyo ada, uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Ndiyo Anthony.
Anthony Miago. Naam, ni matumaini yangu kwamba mtazamaji wetu wa Star TV popote ulipo umeendelea kubarikiwa kwa namna ya moja kwa moja kupitia mahubiri haya yanayoruka kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1 mpaka saa 2 usiku. Kwa kushiriki nasi unaweza ukatumia namba ya simu 0628 555097. Kwa namna hiyo unaweza ukatuma ujumbe wa kawaida au kwa njia ya WhatsApp au voice note. Lakini pia nikukumbushe, kizuri kula na mwenzio. Unaweza ukaalika majirani ukashiriki nao, lakini ukiona si vibaya pia ukapiga nao picha ya pamoja au video fupi ya kuonyesha kwamba walishiriki na wewe, na utakuwa ni mbaraka wa aina yake. Kwa sasa hebu tupitishe kwenye jumbe fupi zilizotumwa na wasikilizaji wetu.
Huyu anaitwa Neema Mandago kutoka Meatu. Anasema hakika nabarikiwa na mahubiri haya. Mwinjilisti Chikwanda ubarikiwe. Na huyu hajaandika jina lake, lakini anasema Mungu akubariki kwa huduma nzuri ya hubiri la neno la Mungu.
Amina.
Pistos Kionga akiwa Bukoba anasema nimependa sana mahubiri yako. Naomba kujua kanisa lako lilipo Bukoba mjini. Justini Kakome toka Sumbawanga yeye anasema nakupata mtumishi, umenifungua sana. Mungu akubariki. Hii ni tamati ya jumbe fupi ambazo zimetufikia siku ya leo. Anton, karibu.
Na tunapotamatisha nikusihi tuendelee kubaki na sisi Star TV. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuatia. Kwa sasa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Anthony Miago na
Makrina Chodota.
asante.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila